Hello, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki popote pale unaposikia sauti hii, na namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi nyingine ya kipekee ambayo ametujalia siku ya leo kujumuika pamoja mahali hapa. Na siku ya leo na somo zuri ambalo linasema sitakuacha, sitakuacha. Kama wanadamu, kama Wakristo, najua kwamba tunapitia mambo mbalimbali, shida mbalimbali, misukosuko, changamoto. Inafika mahali mioyo yetu inainama, shida zinapotawala, hata ile imani ndani yetu inaondoka. Tunapokaribia mafanikio, tunarudi nyuma. Tumechoshwa na hali mbalimbali za maisha, na wengi inapofikia hali hii wakikata tamaa, kuna hali inaingia ndani yao, kuna imani inajengeka ndani yao ya kwamba pengine sio riziki yangu, pengine haikuwa ya kwangu, pengine haikuandaliwa kwa ajili yangu, pengine kitu hiki si cha kwangu, ngoja nisubiri kile ambacho Mungu atanipa, pengine kitakuwa sahihi. Na wakati mwingine inakuwa ni njia ya adui akiwaaminisha watu ya kwamba hicho sio cha kwako, subiri kingine kinakuja. Na wakati mwingine unaweza kuta lile jambo lilikuwa ni la kwako, Mungu alikupa, ila kwa sababu kuna imani ndani yako inaingia, kuna sauti inazungumza ndani yako ya kwamba acha, pengine sio riziki yako, subiri riziki yako inakuja. Lakini tupitie mistari baadhi katika Biblia, tukianzia kitabu cha Wafalme wa Pili, ile sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 15. Biblia inasema, ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia, mstari wa pili, Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Mstari wa tatu, Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha, sitakuacha, sitaacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua, nyamazeni. Mstari wa nne, Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko. Mstari wa tano, basi wana manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribia Elisha wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam, najua, nyamazeni. Mstari wa sita, Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili. Mstari wa saba, basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama Wakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu ya Yordani. Mstari wa 8, Eliya akalitwaa vazi lake la juu akalikunja, akayapiga maji yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Mstari wa 9, hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, nakuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Mstari wa 10, akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la ukuniona ulipate. Mstari wa 11, ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Mstari wa 12 anasema, naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake, asimwone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Mstari wa 13, kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani. Mstari wa 14, akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. Mstari wa 15, na hao wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakimkabili, walipomwona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Wakaja kuonana naye, wakainama kifudifudi mbele yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hapa tunaona kila mara Eliya alimsihi Elisha ya kwamba nisubiri hapa, Mungu ametuma mahali fulani, nisubiri hapa, kaa mahali hapa, nisubiri. Lakini Elisha hakutaka kukaa, hakutaka kukaa, hakutaka kusikiliza kile ambacho Eliya anamwambia. Elisha akawa na ule moyo wa ung'ang'anizi, kung'ang'ania kwamba sitakuacha, sitakuacha. Wewe unasema nikae, lakini mimi sitakuacha, tutaenda pamoja. Na wakati wote amekuwa akiruhusiwa kuambatana pamoja na Eliya, japokuwa Eliya anafika mahali anamwambia Elisha, kaa hapa nisubiri, ila Elisha hakutaka. Kwao alijipa imani, alijipa moyo kwamba sitamwacha huyo mtu mpaka kile ambacho nakitaka nikipate. Kwa kuta wengi katika maisha yetu tunaambiwa vingi na tunatekeleza, tunatimiza yale ambayo tunaambiwa bila kujua nini tunakitaka, nini tunakusudia tukipate kwa mtu fulani ama tukipate katika majira fulani, iwe kwa Mungu ama namna yoyote. Tunapoambiwa kaa mahali hapa au subiri, basi tunapotezea ile jambo tunasubiri, tukisema ngoja wakati wa Bwana utafika. Lakini Elisha hakusubiri, hakumsubiri, akasema kama roho yako ishivyo sitakuacha. Mara kwa mara Eliya akimwambia kaa hapa, Elisha anakataa, anasema sitakuacha, sitakuacha. Kwa ile kauli yake ya kwamba sitakuacha katika mstari wa 14, 15 tunaona ikizaa matunda.
Kile ambacho alitaka kwa Eliya alikipata. Hiyo ni roho ya ung'ang'anizi, kung'ang'ania jambo mpaka litimie. Kama ni maombi, unaomba mpaka pale unahakikisha unapata majibu. Unaomba mpaka pale unahakikisha, unasema sitaacha mpaka pale jambo langu litimie, sitaacha mpaka lile kusudi nalolitaka litimie. Lakini tukiangalia katika kitabu cha Luka sura ile ya 18 na kuanzia mstari wa 35, kuna jambo zuri, kuna habari nzuri juu ya yule Bartimayo kipofu ambaye alikuwa kipofu kwa miaka mingi. Luka 18:35 inasema, ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Mstari wa 36 inasema, na alipowasikia makutano wakipita, aliuliza kuna nini? Mstari wa 37 anasema, wakamwambia Yesu wa Nazareti anapita. Mstari wa 38 anasema, akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Mstari wa 39, basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, E mwana wa Daudi. Mstari wa 40, Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia alimuuliza. Mstari wa 41, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Mstari wa 42 anasema, Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Kwa tunajifunza nini hapa? Kuna watu waliinuka kumnyamazisha asimuite Bwana. Kwa maana hiyo, katika maisha yetu tunaweza kuwa tunapitia jambo fulani, tunapohitaji msaada, kuna watu wanatokea wa kutunyamazisha ili tusiende mbele, tusiendelee na kuangaikia lile ambalo tunalitaka. Waliinuka watu kumnyamazisha Bartimayo kipofu, lakini yeye tunaangalia, tunajifunza, hakunyamaza, hakufuata dunia inasema, hakufuata watu wanasema nini, hakufuata mazingira yanasema nini. Yeye aliangalia haja ya moyo wake, kusudi lake ni lipi alipate, kitu gani apate. Kwa alisimama na ile imani ya kile ambacho anakiamini kwamba kuna siku ataona. Alizidi sana kupaza sauti. Walivyozidi kumnyamazisha, naye alizidi kupaza sauti, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu, unirehemu, unirehemu. Inamaanisha kama wangemnyamazisha naye angenyamaza, ule uponyaji ambao alipata, ule muujiza ambao alipata asingeupata. Maana angenyamaza na Yesu asingemsikia. Nini kilimsaidia? Hakukaa kimya. Alisema sitaacha kupaza sauti mpaka pale atakaposikia, sitaacha. Kwa alizidi sana kumwita Yesu mwana Daudi, Yesu ni rehemu, ni rehemu. Alizidi sana kupaza sauti. Kwa katika maisha yetu vingi ambavyo vinaweza vikatukatisha tamaa tusiende mbele. Kwa nini? Kwa sababu jambo moja likiinuka mbele yetu tunatulia kimya, na wengi tunasema nisubiri wakati wa Bwana, nisubiri jambo sahihi kutoka kwa Bwana. Kumbe ni Mungu ameshakujibu, wewe unasubiri kutoka kwa Bwana. Kipi ambacho unasubiri? Mungu ameshajibu. Unaomba kitu fulani, Mungu anakupa, wewe unasema pengine sio riziki yangu, acha kiende, acha fulani aende. Kwa unamwachilia mtu kiurahisi bila kujua ni mpango wa adui kuondoa wale watu ambao Mungu ameweka katika maisha yako wakusaidie katika kuifikia hatima yako. Mungu anakuletea watu wakusaidie, lakini ugomvi kidogo unasema nenda.
Pengine sio mtu sahihi ambao Mungu alikusudia, acha aende, Mungu ataniletea mtu mwingine sahihi. Yupi atakuletea? Alikuletea mwanzo, adui alipokuvamia kidogo, ukaachilia wale watu wakaondoka kiurahisi kabisa. Kama na hiyo kuna baraka ambazo Mungu anaziachilia juu yetu na tunaziachia kiurahisi sana, zinaenda, tukiamini kwamba Mungu kama amepanga kunibariki atanibariki tu, nasubiri wakati wa Bwana. Kwa utasubiri na kusubiri, unaendelea kuteseka hivi na vile, lakini uliachilia, na wakati mwingine pengine haukujua kama ni kitu sahihi cha kuking'ang'ania zaidi. Yoshua 1 mstari wa 5, Mungu anamwambia Yoshua, hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Sitakupungukia wala sitakuacha. Sitakupungukia wala sitakuacha. Mungu anamwambia Yoshua, sitakupungukia, sitakuacha. Kwa hiyo ni ahadi ya Mungu kwamba sitakuacha. Kama Mungu anasema hata kuacha mwanadamu, inabidi na wewe ufike mahali useme sitamwacha Mungu. Haijalishi jambo gani litainuka mbele yangu, haijalishi kitu gani kitainuka mbele yangu, haijalishi mazingira yatasemaje, changamoto, shida mbalimbali, mapito yatasemaje, mwambie Mungu sitakuacha. Kwa ukishajenga imani ya kwamba sitakuacha, hauwezi ukaenda kwenye miungu, hauwezi ukaenda kwa waganga wala ukafanya chochote kisichofaa machoni pa Mungu. Utashikilia neno moja kwamba wewe ni Mungu, nitakuamini na kutegemea maisha yote, haijalishi jambo gani, sitakuacha. Mungu kama yeye hawezi kukuacha wewe ambaye kila siku unakosea, unafanya dhambi, unafanya maovu, lakini anasema sitakuacha. Itakuwaje wewe? Kwa nini wewe unamwacha Mungu kirahisi? Jambo linapoinuka mmoja mbele yako, changamoto moja, tayari umeacha wokovu, umerudi nyuma. Kitu gani kinakufanya uache? Ikiwa Mungu tunamkosea mara kwa mara, lakini anasema hatatuacha. Hakuna kitakachotutenga na upendo wake, hakuna. Kwa Mungu anasema, anaahidi kwamba sitakupungukia wala sitakuacha. Kwa inamaanisha kama Mungu ametoa ahadi, lazima na wewe utembee na hili neno kwamba sitakuacha ama sitaacha kitu fulani kilicho kizuri. Kwa ipo nguvu katika hili neno kwamba sitaacha ama sitakuacha. Unapong'ang'ania maanisha lazima kuna kitu ambacho ulikusudia, lazima utakifikia tu. Haijalishi kitu gani utapitia, lakini lile kusudi ambalo umeweka ndani yako kwamba kitu fulani lazima nipate, ukishasema sitaacha, na kweli hautaacha mpaka pale mwisho. Waibrania 13 mstari wa 5. Waibrania 13 mstari wa 5 anasema, usiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Kwa ni mstari ambao unarudia kitu kile kile katika Yoshua 1 mstari wa 5. Kija Waebrania 13:5 inasema, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Kwa Mungu amejifunga kwenye neno kwamba sitakuacha. Wanadamu tumekuwa wepesi wa kuacha vitu, kwa kuacha. Ile neno naacha limekuwa mioyoni mwetu limejengeka kwamba pengine hivi na hivi anaacha. Kumaanisha Mungu anasema sitakuacha, manake haangalii dhambi za mtu, haangalii huyu mwanadamu yukoje, ile kwa sababu amesema sitamwacha. Kwa haijalishi mwanadamu atakuwaje, lakini Mungu ameshaahidi kwamba sitamwacha. Kwa Hata wewe ukiweka ahadi ya jambo fulani kwamba hili jambo sitaliacha, na kweli hautaliacha na utafikia hatima ile jambo. Ukisema sitamwacha Mungu, maanisha hakuna hali yoyote ngumu ambayo itainuka ambayo itakutenga, itakufanya usimwamini Mungu. Tunajifunza kwa Ayubu, hakumwacha Mungu licha ya mambo yote. Biblia inasema wala hakutenda dhambi wala kumwazia mabaya Mungu wake. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na ile kwamba sitamwacha Mungu licha ya mapito nayopitia sasa, lakini sitamwacha yeye, atabaki kuwa ni Mungu tu, yeye atabaki kuwa ni Mungu. Kwa neno sitakuacha lina nguvu sana, lina nguvu kubwa mno kuliko vile ambavyo nadhani. Ukishaweka sitakuacha ndani yako, hakikisha hakuna chochote ambacho kitabadilisha hilo neno. Ukishaweka tiki ya kwamba sitaacha kitu fulani ama sitamwacha mtu fulani au sitamwacha Mungu, simama na hilo neno kiukamilifu kwa ujasiri sana, na hatimaye utaona matunda kama Eliya na Elisha. Elisha alipata kile ambacho alikihitaji kwa kupitia neno sitakuacha, sitakuacha, sitakuacha. Na Mungu anasema sitakuacha, anamwambia mwanadamu sitakuacha. Kwa licha mapito ambayo tunapitia maisha, Mungu angetuacha, roho nyingi za watu zingeangamia katika moto. Kwa nini wengi wanaokolewa? Ni kwa sababu Mungu amesema mwenye hatatuacha. Kwa kila siku anatupigania kutaka tuokolewe kila siku, hata licha ya matendo tunayotenda ya uovu, Mungu hatatuacha. Ndio maana anafanikiwa kuokoa roho zetu, mimi na wewe. Kwa wewe unaweza ukashindwa kuokoa vitu kwa sababu una ile kuachia kiwepesi. Lakini ukisema licha hili jambo lipo hivi leo, lakini sitaliacha mpaka pale mambo yatakapokaa. Haijalishi leo naomba, lakini sioni dalili ya kujibiwa. Sema sitaacha kuomba mpaka pale majibu nitakapoyapata. Iko nguvu katika hili neno, na Mungu akusaidie sana katika vile vitu ambavyo unapitia. Neno hili lisiondoke ndani yako. Mazingira ama hali fulani za maisha, changamoto mbalimbali zinaweza zikainuka na kudanganya ya kwamba hilo jambo hauwezi. Hali zinakukatisha tamaa, mazingira yanakudanganya kwamba hauwezi, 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 haiwezekani. Lakini ukiwa na neno ndani yako lina nguvu kwamba sitakuacha ama sitaacha hiki na hiki, haijalishi mazingira yatasemaje, lazima utavuka, lazima utaenda, na Mungu atakuwa pamoja nawe kwa sababu umeweka imani ya kwamba sitaacha, sitarudi nyuma, nitasonga mbele. Mungu akubariki sana na asante kwa ajili ya muda wako ambao umeutenga, umeweka na kusikiliza somo hili, na Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Tukutane katika sehemu ijayo, na usiache kulike, kusubscribe, kucomment na kushare na watu wawili watatu. Na Mungu akubariki kwa unaofanya hivyo. Amen.